Online TV.
Naitwa Steven Lusinde, ni mwenyekiti wa wafanyabiashara wadogo wadogo katika manispaa ya Ilala, lakini ni makamu mwenyekiti wa Wamachinga Tanzania. Tumeitana leo hapa, ndugu waandishi wa habari, kwa ajili ya kuzungumzia vitambulisho vya wamachinga ama kutoa msimamo wa wamachinga katika taifa hili juu ya vitambulisho. Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa uzima katika siku ya leo ya tarehe 26 mwezi wa 9. Leo tunazungumzia habari ya vitambulisho vya wajasiriamali wadogo, vitambulisho vya Mheshimiwa Rais alivyovitoa mwaka 2018. Sisi wajasiriamali wadogo tulipokea kwa furaha kubwa sana juu ya vitambulisho vya wajasiriamali. Lakini awamu ya kwanza wakati tunapokea vitambulisho, pamoja na kupokea kwa furaha kubwa sana, tulikuwa tunatafakari namna gani vinaweza vikawa vinatuletea faida kubwa kama sisi wafanyabiashara wadogo katika taifa hili. Lakini ndoto za Mheshimiwa Rais zilikuwa ziko sahihi, kwa sababu wafanyabiashara wadogo tuliishi katika nchi hii kama watumwa. Lakini taifa hili lilipata uhuru zaidi ya miaka 50 iliyopita. Lakini wamachinga wameishi zaidi ya miaka 40 wakiwa hawapo huru katika taifa lililokuwa liko huru. Lakini Mheshimiwa Rais amewafanya wajasiriamali leo wamekuwa na heshima kubwa katika taifa hili. Kwanza moja, kulipa kodi ni heshima kubwa sana popote pale duniani. Mimi nimekuwa na mfano nikisema tunafanya biashara zetu ndogo ndogo, asilimia kubwa wageni hasa wa nchi za Ulaya tumekuwa tukiwakosa wateja wa namna hiyo, kwa sababu kabla hatujaanza kulipa kodi walikuwa wanatudai risiti. Mtu anatoka mgeni Ulaya, ukimuuzia kitu anakuambia naomba risiti. Tulikuwa tunawakosa wateja wa namna hiyo. Lakini leo Mheshimiwa Rais ametujengea heshima kubwa. Tazameni waandishi wa habari, leo tunazungumza na nyie, vitu vilikuwa ni nadra sana kwetu kama wajasiriamali wadogo. Tulikuwa tupate nafasi ya namna hii. Hii ni heshima kubwa sana. Kwa hiyo leo tunapozungumzia habari ya vitambulisho ni faida kubwa sana kwa wajasiriamali wote katika taifa hili. Mimi kama mwenyekiti tumeanzisha harakati nyingi sana, lakini kupitia vitambulisho. Leo mamalishe pamoja na wajasiriamali wadogo wanapata mikopo iliyo nafuu kabisa, lakini kupitia vikundi vyao na vitambulisho walivyonavyo. Lakini tulifika mbali zaidi, tukazungumza na shirika la bima la taifa NHIF, vikao ambavyo vilichukua takriban miezi 6, lakini hatimaye tukaanzisha kitu sisi kama taasisi pamoja na taasisi ya NHIF, tukaanzisha kitu kinaitwa bima machinga, bima afya ya wamachinga, yani machinga afya, ambayo hatuzungumzi maneno. Hata hapa ninavyozungumza mimi kama machinga nayo kadi ya bima ya afya. Hii kadi ya bima ya afya inaitwa Machinga Afya, ambayo tumeizindua rasmi na Mama Anna Makinda wakati ule akiwa kama mwenyekiti wa bodi wa NHIF. Lakini mimi pia nilipata kuwa balozi kama wa wamachinga katika taifa hili, kuzunguka zaidi ya mikoa 20 ya Tanzania bara kuhakikisha kutoa elimu kwa wamachinga wenzetu kwa ajili ya kupata bima ya afya, lakini na kujua umuhimu wa kitambulisho cha wajasiriamali wadogo. Kwa hiyo tumeitana hapa leo, tunazungumzia habari ya mtu ambaye anatusemea. Kwanza kabisa tumuombe radhi kubwa sana Mheshimiwa Rais kama wafanyabiashara wadogo wote katika taifa hili kwa matamko ambayo mtu ametamka ambaye hajawahi kuwa machinga. Sisi wa machinga katika taifa hili ndio tunafahamu uchungu na mateso makubwa tuliyopata. Nyinyi waandishi wa habari mnaweza kuwa mashahidi, pengine mnaweza mkaa mnazo klipu za majiji mbalimbali katika nchi yetu namna wafanyabiashara walivyokuwa wananyanyaswa. Wafanyabiashara walikuwa wanachanganywa kwenye gari moja na pilipili na nyanya, wanachanganywa kwenye gari moja. Lakini haikuishia hapo.
Wafanyabiashara wadogo maarufu kama wamachinga walikuwa wanafungwa siku moja, kwa maana alikuwa anakamatwa leo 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 saa 12 mfanyabiashara anakula miezi 6. Lakini tukiangalia kesi zingine, hata mtu akiwa fisadi, hata kama akiwa jambazi, anaweza akakaa zaidi ya mwaka jela, uchunguzi bado unaendelea, uchunguzi bado unaendelea. Lakini machinga alikuwa anafungwa siku moja, akikamatwa asubuhi, jioni amefungwa. Lakini Mheshimiwa Rais kwetu amekuwa mkombozi, ameyaondoa haya yote. Sasa hivi mfanyabiashara katika taifa hili yuko huru. Lakini haitoshi, huyu mtu ambaye ametamka juu ya vitambulisho vyetu tulimpa nafasi. Kama kwenye jimbo lake ni Watanzania wenzetu, walimpa nafasi ndani ya miaka 9 akiwa bungeni, akiwatetea wananchi wa jimbo lake, lakini akiwa mbunge, akiwa bungeni, maana yake anawatetea Watanzania wote katika jengo lile. Na akizunguka kwenye kiti cha walipa kodi, hatukuwahi kumsikia hata siku moja akimtaja machinga au akimtetea machinga. Kwa hiyo kwa ujumla, tuwaombe wanasiasa watumie majukwaa yao kwa faida ya Watanzania. Wasijaribu kutuchonganisha sisi wajasiriamali wadogo na serikali na Mheshimiwa Rais ambaye ndoto zake zinaenda kutimia juu ya wafanyabiashara wadogo. Kwa hiyo tuwaombe sana wanasiasa, tuko chini ya miguu yao, wajaribu kutumia majukwaa yao kutuelimisha sera na kutueleza nini watatufanyia endapo tutawapa ridhaa ya kuongoza taifa hili. Na nitoe wito kwa wajasiriamali wadogo wote katika nchi hii, tuendelee kujitokeza kwa wingi kuhakikisha tunanunua vitambulisho, kwa sababu vitambulisho vina fursa nyingi. Leo nimetoa kutoa mfano kwamba tuna machinga afya, ni ndoto za Mheshimiwa Rais. Leo mama ntilie wanafanya biashara, ni ndoto za Mheshimiwa Rais. Leo tumemwona Mheshimiwa Rais akilivunja bunge, akihutubia bunge kwa mara ya kwanza tokea nchi hii imepata uhuru. Wamachinga wakitamkwa bungeni kwamba wameliongezea pato, wameliingizia pato la taifa kiasi fulani cha fedha kwa uwezo wetu. Mimi nachoamini duniani kote, heshima ya mwananchi kwenye nchi yake ni kulipa kodi. Na kiasi cha 20,000 ni kiasi cha kawaida kabisa, kwa sababu tulikuwa tunakamatwa sisi. Muulize machinga yoyote ambaye amepata shida katika nchi hii, alikuwa akikamatwa faini ya kiwango cha chini ilikuwa ni 50,000, lakini ilikuwa inakwenda mpaka 600,000 machinga anahukumiwa. Sasa Watanzania na wajasiriamali wenzangu wadogo katika taifa hili tunataka nini? Kwa hiyo ni waombe wajasiriamali wenzangu, wamachinga wenzangu, kwanza lingine, kuanzia leo hii tarehe 26 mwezi wa 9, wamachinga wote Tanzania nzima wameniagiza kutoa tamko kwamba sasa tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais hadharani. Tunakiunga mkono Chama cha Mapinduzi hadharani, kwa sababu ametokea mtu anataka kutuchonganisha na serikali.
Jina naitwa Ramadhani Saidi Kibago, ni mjasiriamali mdogo kutoka katika mitaa ya Kariakoo. Sisi cha kwanza tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutuletea vitambulisho vya wajasiriamali. Kwa maana hata nyie waandishi wa habari hapo mlipo, ninaamini mna vitambulisho vyenu vinavyowatambulisha kwamba nyie ni waandishi wa habari. Na sisi tumelipokea hilo jambo kwa furaha sana ya Mheshimiwa Rais kutuletea vitambulisho. Kulipa kodi ni haki ya mwananchi. Kila mwananchi anastahili kulipa kodi. Mheshimiwa Rais, nilikuwa tu mimi niseme asibabaike na miruzi ya hao, kwa sababu hao wanayosema hao hawajawahi kupata adha za kukamatwa, kumwagiwa biashara zao, kufungwa kwa siku moja. Ila sisi tulioweza kuteseka, kukamatwa na migambo, kumwagiwa biashara zetu, tunafurahia hii huduma ya kupata vitambulisho, kwa maana kitambulisho ni 20,000 kwa mwaka mmoja. Lakini tulikuwa tunapoteza mali zetu zaidi ya 1,600,000, 600,000, 700,000, mali inakamatwa inapokwenda upajui. Wewe mwenyewe kutoka peke yake polisi nilikuwa ni shilingi 50,000, wewe ndio unatoka, biashara yako uchukui. Ili ukitaka na biashara uchukue, migambo lazima tena wape hela, iwe 600,000 iwe 700,000, ndio uchukue na biashara. Na unapochukua biashara unakwenda kufanya biashara au unakwenda kuweka nyumbani? Jibu ni kuweka nyumbani. Sababu ukiweka wanakamata tena.
Kwa hiyo vitambulisho vya kwetu sisi vimetusaidia, japo tumelipa 20,000 20, lakini ile 20 tulioilipa vile vile tunakopeshwa hela pale katika ofisi yetu, mkopo kuanzia 600,000, 500,000, milioni kupitia ile hela tulioitoa sisi. Lakini pia tunaona faraja kama hela tulioitoa shilingi 20,000 imefanya miradi tofauti tofauti, na mheshimiwa anatuambia hela yenu mlioitoa imekwenda hazina, imetoka hazina, imefanya mradi 1, 2, 3. Sisi kwetu tunafurahi. Wenzetu wajasiriamali wakubwa walikuwa wanatuchukia kwa sababu walikuwa wanatuambia nyinyi mnakaa bure, haulipi chochote, upo kama utumbo. Sasa leo hii sisi tunalipa, na sisi tunamwambia tuna kitambulisho chetu hichi hapa, tunalipa shilingi 20,000 kwa mwaka kwa Mheshimiwa Rais jinsi alivyotuambia. Leo hii waandishi habari hapa mpo, tupige hesabu shilingi 20,000 kwa mwaka mmoja, kwa kila siku unalipia shilingi ngapi? Tukishapata majibu hayo, tuwaambie hata hao wanaotubeza sisi. Sisi tuna imani wao wanatuchochea moto ili sisi wamachinga wadogo tuondolewe barabarani. Kwa sababu hata hao wanaosema hivyo kuna biashara wakubwa ndio wanaowatumia. Leo hii barabarani tukipita, kuna watu wamekuja barabarani wana miaka 15 toka Mheshimiwa Rais aliposema waacheni wamachinga wafanye biashara barabarani. Kuna mtu alikuja na miaka 15, ndani ya miaka 5 mpaka hivi leo ana miaka 20. Tunamtoa, unampeleka wapi? Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alivyotoa vitambulisho alikuwa ana maana yake. Mara ya kwanza alitupeleka TRA, watu wa TRA watugee vitambulisho. Lakini watu wa TRA baada ya kuambia watugee vitambulisho walikuwa wanasuasua, wanatoa kwa kusitasita. Na ndio maana Mheshimiwa Rais baada ya kuliona hilo akaamua kuvitoa vitambulisho vya kwake mwenyewe na kutugaia sisi. Sisi tunampongeza kwa kazi, kwa kile alichotufanyia sisi wa machinga. Hatumdai, ila yeye anatudai, na tunamwahidi safari hii haturudi nyuma. Kwa staili ya aina yoyote tutamsapoti popote.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.